Hello, hello. Another beautiful opportunity ya kuweza kujifunza neno la Mungu, and I'm so happy that this week we got a chance ya kujifunza, na niko tayari kwa ajili ya kuweza kufikisha kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako. Kwa jina naitwa Gadiel Frank Mpungu. I'm a lead pastor of the Eagles House, and I'm so glad because I have heard the voice of God, Jesus, and I'm ready to share with you. But before I go so far, I just wanna pray na tuweze kuingia katika neno la Mungu tayari kabisa kujifunza kile ambacho amekiandaa kwa ajili yako. Heavenly Father, just wanna say thank you. I thank you for my friend who he or she just decided to watch this beautiful sermon that you I have learned and get to hear your voice ready to share with them. Father, I pray that your Holy Spirit will lead me. I pray that I'll be able to translate and speak everything you want your people to know. It is in Jesus' name I do pray, believing and trust. Amen. Amen. I'm so happy that this is another chance ya kuweza kushare the word of God. And before I continue, I just want to say thank you for being faithful kuweza kutazama vipindi vyetu. I know sometimes inaweza ikawa unachoka those links kila siku unapoziposti, but thank you kwa sababu umechagua kututazama na umechagua kujifunza neno la Mungu, kwa sababu kwalo ndio tutaweza kufanikiwa na kwalo ndilo tunazoweza kuendelea kama binadamu ama kama believers. Check this out. Mungu anasema katika Biblia kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Kukosa maarifa. Kumbe sisi tunatakiwa tujifunze zaidi ili tusiangamie. Changamoto zingine tunazipitia kwenye maisha just because we don't have knowledge. So we need to have knowledge, and that is why I'm here every week to make sure that I give you something which I heard from God. I give you something which I learned, just to make sure that we have something increasing our spirit and our knowledges in Jesus' name. So I want to share the word of God, and the title, if you have a pen and a paper, kama unataka kuandika notes, the title is Jealousy Kills. Okay? Jealousy kills. Yes, you have heard it right. Wivu unaua. Kwa nini nataka kuzungumzia mada hii? Ni kwa sababu nimegundua kwamba maisha yetu kama binadamu kwa namna moja ama nyingine tunakwama sana katika suala zima la wivu. Mara nyingi unajikuta mtu unasikia wivu, unapata watu unasikia wivu makazini kwa sababu mfanyakazi mwenzio amepandishwa level nyingine. Unasikia wivu shuleni kwa sababu mwanafunzi mwenzio amekuwa wa kwanza. Unasikia wivu kwenye nyumbani kwa sababu ndugu yako labda ameoa au ameolewa kabla yako au amefungua biashara kabla yako. And this is not good. Na ndio maana nataka to share the word of God, kwa sababu kwa kufanya hivi utajikuta kwamba unakosa baraka za Mungu. Na wivu mwisho wake huzaa chuki, chuki ambayo inaweza kufanya dhambi kubwa kabisa hata kufikia hatua ya kuua. Nitakuonyesha hadithi moja hapa katika Biblia ambapo ukisoma kitabu cha Mwanzo, yani Genesis, utakuja kukuta familia ya kwanza ya Adam and Eve. Hapa Mungu anatufundisha katika familia hii mambo mengi sana, lakini moja kati ya mambo ambayo anatufundisha ni pamoja na suala zima la wivu, ambapo Cain and Abel wote walikuwa ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja, na wote walikuwa givers. Everyone alikuwa anapeleka sadaka zake kwa Mungu. Mmoja alikuwa mkulima, mwingine alikuwa mfugaji. Lakini huyu mkulima every time akipeleka sadaka alikuwa anapeleka yale mazao ya mwisho, yale ambayo yamechoka choka. Okay? Lakini Abel alikuwa yeye anapeleka mifugo iliyonona, mifugo ambayo ni ya kwanza kabisa. So as a result walikuwa wakipeleka sadaka zao wakiziteketeza mbele za Mungu katika madhabahu. Mule moshi unapopanda juu ni ishara kwamba Mungu amepokea sadaka. And unfortunately kila siku Cain akitoa sadaka zake zinakataliwa, kwa maana moshi hauendi straight, unaishia hewani, ishara ya kwamba Mungu hajapokea sadaka zake. Na ikafanya kwamba Cain sasa ajisikie vibaya, aanze kujisikia wivu, aanze kumuonea wivu Abel to the point ilifikia kuweza kumuua ndugu yake, to which I want to show you here right now. So the Lord said to Cain, why are you angry? Mungu anamuuliza Kaini, kwa nini una hasira? Okay? Kwa nini una hasira kwa kaka yako? Kwa sababu tu akitoa sadaka inapokelewa na yako haipokelewi. And why has your countenance fallen? If you do well, will you not be accepted? Kama ukifanya vizuri, kwani unadhani sitakukubalia?
All you have to do is to do well. Ni Mungu anakuwa na conversation na Cain. And if you do not do well, sin lies at your door and its desire is for you, but you should rule over it. Mungu anamwambia sasa, kama utaendelea kufanya vizuri, dhambi iko malangoni pako. Hii hasira, huu wivu unaosikia unakupeleka mpaka unakuwa na hasira, at the end of the day utakusababisha ufanye dhambi na wewe unaweza kuitawala. So be careful, Cain. Na mwisho wa siku tunakuja kuona kwamba now Cain talked with Abel his brother, and it came to pass when they were in the field that Cain rose up against Abel his brother and killed him. So on the very, very first family in the Bible, tunakuja kurealize kwamba walikuwa wana struggle pia katika swala zima la wivu. And I wanna talk about it. Kuna reason kwa nini Mungu alimention hii story au kwa nini Biblia ilimention hii story on the very first book of the Bible. Ni kwa sababu hii ni moja kati ya vitu vigumu sana ambavyo vinasumbua kanisa. Hii ni moja kati ya vitu vigumu sana ambavyo vinasumbua believers. Hii ni moja kati ya vitu vigumu sana ambavyo vinasumbua familia mbalimbali, kwa maana kwamba watu husikia wivu. Watu huwa hawawezi kustahimili yale mafanikio ya watu. Na ukijifunza neno la wivu kwa Kiingereza linasema kwamba it's a feeling of someone or their achievement and advantages. Mtu anajisikia envy, anajisikia feeling fulani ambayo inamfanya asisikie comfortable kuona wewe unafanikiwa au kuona wewe unasogea mbele zaidi. Let me tell you something, people, they will be so ready to help you, to pray for you while tuko kawaida, but when you grow na ukapita kidogo au ukapita kile ambacho walikuwa wamekuwekea ndani yako, walikuwa kwenye box fulani, alafu ukapita vile ambavyo walikuwa na expect, automatically wana feel jealousy. Okay? So anayesikia wivu haimaanishi kwamba lazima awe wewe umempita sana financially au umempita sana kwenye maisha. Sometimes amekupita bado, lakini alikuwa amekuwa kwenye group fulani, anataka wewe uwe na maisha fulani tu, au anaona huyu anafaa kufanya kazi hii, anafaa kuwa kwenye this position. When ukivuka hiyo level, ukivuka hiyo ceiling, that is where you find people wanaanza kuwa na wivu kwa namna moja ama nyingine. And hapa ndipo nataka ujifunze, kwa sababu usipojua kujifunza kwamba wivu unaua na wivu ni kitu kibaya as a believer, utakuwa una miss sana blessings zako. Okay? Utakuwa una miss sana kile Mungu ambacho amekiweka kwako. First of all, I want you to remember kwanza kwamba Mungu anakuwa ametukusudia kila mtu na destiny yake tofauti. Kila mtu amebarikiwa tofauti. Kila mtu kuna sehemu anaenda. Tulipozaliwa hatukuzaliwa nyumba moja, hatukuzaliwa mama mmoja. Hata kama ni twins, huwa wanazaliwa kila mmoja kwa namna tofauti, kwa masaa tofauti. Hata wale mapacha wanaofanana hawawezi kuja kwa pamoja pap, wanakuja mmoja mmoja. Anaanza Kurwa, anafuata Doto. That tells us that kila mtu ana jinsi Mungu ambavyo amempangia. And most of the time we forget that. We tend to forget that kwa sababu tu ya maisha. Unatamani kwamba wewe tu ndo uwe mbele, au watu wanatamani kwamba tu wao tu ndo wafanikiwe, wao tu ndo wafike pale, hawataki mtu mwingine afanikiwe. Not everybody, but most of the people. Na hii ni changamoto katika any area of your life. Watu wengi hawataki kuona watu wakifanikiwa. Watu hawapendi kuona mtu akiinuka zaidi. Ndo unachokiona hapa, huyu ni mtu na kaka yake. And the only thing wana fight for, the only thing imesababisha mpaka kifo cha mmoja wao ni kwa sababu tu ya wivu wa kuona mwingine anapokelewa sadaka yake. Imagine. So to say, kama ingekuwa ni maisha ya sasa hivi, ni mtu mwingine asikie wivu unavyotoa sadaka, aamue kuja kukuua. Kama wewe umetoa $10, aje kukuua kwa sababu wewe unatoaga 10 na yeye anatoaga 5. You see? It doesn't make sense. Why? Kwa sababu kila mtu ana jinsi Mungu ambaye amembariki. And this is what I need you to remember today. Kwamba wewe kama wewe, you have to know that Mungu ana destiny yako. Kila mtu inafaa play part yake. Kila mtu anatakiwa akae kwenye lane yake. Haya maisha Mungu alivyotuumba, hakutaka wote tuwe doctors. Hakutaka wote tuwe educated. Akuwe educators like you go to school, kila mtu afanikiwe apate madegree. Hapana. Hakutaka wote tufanye biashara.
Alitaka wawepo wafanya biashara, lakini pia wawepo wanunuzi. Alitaka wawepo madaktari and also wawepo watu ambao wanahitaji service za madaktari. Sasa tukitaka wote tusomee udaktari kwa sababu tu fulani amesoma udaktari na mimi nifanye udaktari just kwa sababu ya ile ego yako na hutaki kupitwa, hatutofaa, haitakuwa sawa, itakuwa ni ulimwengu ambao hauna maana. Na ndio maana ukiangalia mkono wako kuna vidole tofauti, kwa maana tunatofautiana. Na each one of these iko na sababu yake. Hata hichi kidole gumba ambacho kimejitenga na wengine bado kina sababu yake na kina kazi yake kubwa sana. And us as human beings wote tuko kama vidole unavyoviona. Thamani ya hichi unakiona thamani ya kidole hiki kwa sababu ya hivi vipo, lakini pia thamani ya hivi inakuja kutokana na hivi. Unless ukimiss one of these utapata shida. Na ndio maana kwenye ulimwengu you have to know that ukimbie resi yako peke yako. Wewe kama binadamu wa kawaida hutakiwi kugombania ama kusikia wivu pale ambapo watu wanafanikiwa. Again, as I told you, hii ni issue ambayo unaweza ukaiona kazini. Watu unakuta mtu anachukia kuona mwenzie amefanikiwa, anachukia kuona bosi anampenda. Shuleni mtu anachukia kuona mwenzie anasoma anapata marks kubwa kuliko. Na let me tell you, instead of kuchukia, ndio Mungu anamuuliza Cain, kwa nini unachukia? Kwani ukifanya vizuri na mimi sitakubariki? If you do it well, kwani kuna shida gani? Si utakuwa accepted pia? Kwa ukimwona mwenzio anafanikia darasani, kwa nini usisome sana na wewe? Au ukajiunga urafiki na yule mtu, ukamuuliza mwenzangu, why you always up there? Unafanya nini? Ukiona mwenzio anafanya biashara na anafanikiwa, badala ya kuchukia ama kusikia wivu, kwa nini usijifunze ukamwambia, bwana, hebu nifundishe. Wewe unafanyaje biashara zako? Wewe unapata wapi pesa za mtaji? Wewe unapata wapi haya mafanikio? Because instead of feeling jealousy, ukawa bold enough na kumuuliza ule mtu, utajikuta unafanikiwa zaidi rather than kuchukia ama kusikia wivu kwa kile ambacho unakifanya. And you'll be surprised. Some people wako hapo, wako na wewe, lakini hawafurahii kile ambacho unafanya. Na hii ni challenge pia ambayo ipo hata kanisani. Ni challenge ambayo inawapata Wakristo, ni challenge ambayo we face as believers. That in the church watu tunasikia wivu. Kanisa hili, mchungaji wa kanisa hili anasikia wivu kanisa hili. Kwa sababu they have the best praise and worship, basi tayari kunakuwa na ugomvi. Preacher huyu anasikia wivu kwa ajili ya preacher huyu kwa sababu huyu aki preach inakuwa better zaidi, huyu anasikia wivu. As a result, kunakuwa kuna chuki ndani yake. Usiende kanisa lile, usifanye hivi. And this is so bad, inaharibu kanisa to the point that tuna lose focus. Because when you tend to pay much attention or kusikia wivu kwenye vitu ambavyo watu wenzio wanaendelea, unapoteza focus yako. Mungu alitaka ukimbie mbio hii, lakini ukianza kuangalia huyu na ukachukizwa na huyu kwa sababu tu ameendelea, unapoteza nguvu. Ni sawa na tukikimbia afu ukaanza kumwangalia mwenzio anakimbia, automatically utaanza kusikia uchovu, utaanza kuona kwamba labda amenipita, utaanza kuchoka, utaanza kuona kugairi. And that is how you have to learn kwamba wewe as a believer hutakiwi kuwa na wivu, iwe kanisani, iwe wapi, hutakiwi kuwa na wivu, kwa sababu kuwa na wivu kuna kupotezea baraka, kutakuchelewesha, kutakusababishia hata ifikie dhambi ya kuua kama Cain alivyofanya kwa kaka yake. This is something inamaliza kanisa, inamaliza wapendwa wengi, inamaliza familia nyingi. Unasikia brothers and wanagombana, wametoka familia moja lakini wanagombana, they don't have peace. Why? Wivu. Kwa sababu mwingine amefanikiwa zaidi. Unasikia huyu dada hapendani na dada huyu, wamezaliwa familia moja, au they are sharing parents, lakini hawapendani. Why? Wivu. You have to change. You have to change na ujikute kwamba wewe ni mtu tofauti kulinganisha na hao wengine. Ili ubarikiwe lazima ufurahie mafanikio ya mtu mwingine. That's the kanuni. Hiyo ndio sheria iliyopo hapo kwamba lazima ili ufanikiwe lazima ufurahie mafanikio ya watu wengine. I will tell you, I'll give you my testimony. Always nikiwa naendesha gari on the highway or on the freeway, whatever road itakuwa, always nikiwa barabarani Nina make sure nikiona gari nzuri, I always feel so happy and proud kumwambia yule mtu kama tupo kwenye traffic, kumwambia bwana, you drive a nice car. I remember back in 2015 I was doing that every single day to the point hata mtu alikuwa na ride na mimi kama ni my wife au other people wanaweza kata bored. Always, you have a nice car. Why? Sitaki kuwa nasikia wivu kwa sababu Mungu amembariki huyu. As a result, nimejikuta kwamba kwa sababu ya kupenda kusema hivyo, kupenda kusifia hivyo, Mungu amenibariki hata nimeweza kuendesha magari mazuri hata kuliko yale ambayo nilikuwa nawasifia wengine kwamba na magari mazuri. Okay? The same way hata katika maisha, ukiona mwenzio amepata biashara, furahia. Kwa sababu this is how nafikiria siku zote. If you have lived in Africa au bado unaishi in Africa, unakumbuka tukishota maji, kuna shida ya maji, normally tunapanga foleni. So if we are 10 people on the foleni, it means mmoja akitoka kule mbele akijaza ndoo yake, hatuchukii, tunafurahi. Kwa sababu gani? Tunajua foleni inafanyaje? Inasonga mbele. Ukiona mtu wa pili amekinga maji kwenye ndoo na ametoka, huo huchukii, unafurahia. The same way hata katika maisha, ukiona mwenzio amepata kazi, fikiria tu ni kama yule mtu ambaye yuko kwenye foleni ya maji pale mbele na amepita, amechota maji yake na ameondoka, tayari foleni inasogea. Kama kuna maombi 10 sasa ambao tunaomba Mungu utubariki, utubariki maisha yetu. So ukiona yule ametoka tunasema thank God kwa sababu huyu sasa hivi amebaki maombi 9 badala ya 10. Oh, thank God sasa hivi amebaki 5. So akitoka yule mtu, we have 4 people before mimi niweze kufikiwa. And the same and same way. So lazima ulearn kwamba kubarikiwa kwa mtu mwingine haswa ambayo unamjua ni ishara ya kwamba Mungu yupo, tena yupo katika sako yenu. Is the matter of time. And sometimes you just have to do the right thing. Maybe you are in the wrong business, that's why you don't get blessed. Or maybe you don't do the right things. Kama huyu unamwona Cain alikuwa atoi sadaka. Atoi sadaka inayofaa, ndio maana Mungu anashindwa kuipokea. Anamwambia just do the right thing, I'll accept you. And this is something you also see katika hata story ya Saul na David. David alianza kushine na amepiga Goliath, akienda akipambana anapiga watu wengi. Saul akaanza kusikia wivu. Na tangu pale Biblia inatuonyesha kwamba Saul akaanza kumfuatilia Daudi kwamba ammalize. As a result akummaliza, lakini David akabaki kuwa mfalme. So hii inakufundisha kwamba mtu aliyebarikiwa amebarikiwa tu. The only way itakayokusaidia wewe kama mtu wa pembeni, not kusikia wivu, not kuwa angry, not kumsemea vibaya, kwa sababu Wakristo na watu wengi sasa hivi tuko busy kuwaharibia watu, tuko busy kuwaponda watu kwa sababu tu wamebarikiwa. Hatuku expect wafike to that level, hatuku expect wa break that ceiling. So as a result, kwa sababu ya wivu tunaanza kusema huyo ni mbaya, oh kwanza hana degree, oh kwanza hajasomea hicho anachokifanya, kwanza amepata wapi experience, kwanza qualify kufanya hivi, hey, kwanza aliachana na mke wake. Unaharibu tu, unaharibu, unasikia kuharibu cause unasikia wivu, unaumia feelings. Fulani bwana amebarikiwa na biashara. Biashara wapi? Biashara wapi? Ana experience hiyo. Tunampa miezi tu atamaliza. Wapi? Aliyebarikiwa amebarikiwa. Aliyebarikiwa amebarikiwa, siku zote ataendelea kuendelea. So wewe kama mtu ambaye uko pembeni, cha kufanya sio kusikia wivu. Jiunganishe na wabarikiwa, jiunganishe na yeye, ujue source ya baraka nini, ili nawe uweze kubarikiwa. Acha kupiga majungu, acha kuongea vitu vibaya, because at the end of the day you don't know ni kwa nini Mungu amembariki na kumweka on that position. Maybe at some point in your life you will need him or her. Sasa ukimwongelea vibaya tayari utaharibu relationship. Okay? So you have to learn this. You have to learn kwamba jealousy kills. It kills the spirit in your heart ya kubarikiwa. It kills the spirit ya kuweza kumwomba hata Mungu. Unapoteza mawazo ya msingi, unajikuta kwamba unafikiria tu fulani, kwa nini amefungua biashara? Kwa nini? No, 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 no. Kufungua mwenzio biashara haimaanishi kwamba nawe ufanye biashara. Mwenzio kupata degree haimaanishi kwamba nawe unatakiwa upate degree. Inawezekana wewe Mungu atakubariki sana ukiwa mechanics. Utabarikiwa sana ukiwa mechanics. Sasa when you try to put yourself to be a doctor, uta struggle. And this is what we do normally.
We try all to do things that wenzetu wanafanya. Oh, amefanya hivi. Ah, ngoja mimi nifanye. Wacha nifanye. Hold on. Chezea line yako. Kaa hapo kwenye mstari wako na Mungu atakubariki hapo. Acha wivu, focus on what God amekupatia. Okay? Kwa sababu kwenye haya maisha Mungu alitupatia gift. Kuna mtu ambaye akikaa hapa akisema aongee, anaongea tu kama mimi, anasikia raha, anaongea na anaenjoy what he or she is doing. Lakini kwa mtu mwingine ukimweka kwa sehemu kama hii, hataweza kufanya hivyo. Ain't nothing bad about it. It's not your gift. That's fine. Find what is your gift. The same ukiona fulani anafanya kazi fulani anaifanya vizuri, usisikie vibaya. Sikia vizuri ukisikia mwenzio amenunua nyumba, tena ameilipa cash au amelipa half au ameweka a very good down payment. Sikia vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu that is a sign that God yupo kwa sako yako na itafikia nafasi yako ya wewe kubarikiwa. Sikia vizuri ukisikia mwenzio amefungua saloon, amefungua restaurant, amefungua shule. Sikia vizuri sana. Usikie vizuri ukisikia mtoto wa mwenzio ameenda America, ameenda UK. Sikia vizuri kwa sababu that tells you that hata wewe very soon upo kwenye sako nzuri, upo on the right area, upo on the right zip code. It's a matter of time. But when you start to feel jealousy, utapoteza nafasi yako. Okay? Utapoteza nafasi yako, and as a result utajikuta kwamba unaanza kuwa na hasira, unaanza kuwa unaharibu, unaongea mambo mabaya juu ya watu hao, na huwa hayasaidii. Nimefanya research, nimegundua kuongea vitu vibaya ambavyo si sahihi kwa mtu, just kumshusha, normally havisaidii, ni kumpiga teke chura, unamsogezea hatua. The more you talk bad things or the more you talk good things, at some point everything you say about people, you just give them a free promotion. Okay? So just change. You have to change. You have to grow up to accept kwamba mtu akimbariki, Mungu akimbariki mtu, amembariki tu. Just accept it. Easy. Ukisikia mtu amepata watoto, don't feel jealousy. Wako watakuja. Ukisikia mtu amepata biashara, amefungua biashara, usisikie wivu. Ukisikia mtu amejenga nyumba, usisikie wivu. Mungu hataki hivyo, kwa sababu kufanya hivyo utakuwa unamkosea. Na ndicho alichokuwa anamkumbusha Cain kwamba dhambi iko malangoni pako. So wewe unaisikia wivu, na kukumbusha today kwamba dhambi iko malangoni pako. Change, kwa sababu dhambi iko malangoni pako. Utafanya kitu kibaya zaidi. Kuna dhambi ya usengenyaji, utaanza kusengenya watu. Okay? Hao waliofanikiwa utaanza kuwasengenya. Kuna dhambi ya kubwa zaidi ya hiyo, labda utafikia hatua ya kuua au kugombanisha watu. Just because of jealousy. Just do right things. You will also be accepted. Unataka kufika kwenye certain level, instead of kuwa na jealous, focus, put your work, utafika pale. Instead ya kusema vitu vibaya, focus on what God bless you, utafika pale. Identify your gift and run your race. That's the key of this life. Identify your gift and run your race. Ukisikia mtu amepata stock 40,000, 50,000, it is okay. Not everybody is supposed to play to be on stocks. Okay? Ukisikia mtu amegamble, amepata whatever money, it's okay. Sio everybody anatakiwa kufanya gambling. Ukisikia mtu amefanikiwa, amepata maisha mazuri, it is totally okay. Kwa sababu Mungu ametaka wao wabarikiwe na wewe nafasi yako inakuja. So change your attitude. Acha wivu and God will bless you. Na wewe ambaye unadhani watu wanasikia wivu kwa namna moja ama nyingine, jifunze kuishi vizuri, kwa sababu kwao itakusaidia sana kuwa na hekima, kwa sababu kwao itakusaidia sana uweze kuwa na usalama. Yumkini Abel angekuwa amegundua kaka yake anasikia wivu na akajua kuishi naye, labda angeokoka kama alivyokuwa anafanya David kwa Saul. See, David kwa sababu alijua Saul ana wivu na ameshajua kwamba yeye ndo the next king, alikuwa anakimbia tu. Akipita huku David anakimbia, akipita huku David anakimbia. So hata sisi ambao tunadhani kwa namna moja, unadhani kuna mtu anasikia wivu kwa ajili yako, tafuta namna ya kuishi naye kwa akili, kwa sababu itakuokoa uhai, itakuokoa na kuepusha mengi.
Usiwe tu spiritual to the point unaamini tunasema, "Ah, Bwana atanisaidia." No, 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 no. Haiendi hivyo. Just be spiritual and also smart enough to know how to live with people ambao wako na jealousy, kwa sababu they can even kill you. They can do anything to take you down. So you gotta be smart. Okay? And don't forget to pray, kwa sababu hiyo itakusaidia pia kuweza kuepukana na watu wenye wivu. So I thought it is good to remind ourselves about this. It's a very simple word, jealousy. It's a very simple thing. It sounds so sometimes easy, lakini ina uwezo wa kuharibu maisha ya mtu, au ina uwezo wa kukosesha wewe blessing, au ikakuletea curse. Kwa sababu when you read the Bible, huku mbele utaona kwamba Cain alipata laana, laana ambayo ilienda for the second and third generation yake. Mungu alimlaani kutokana na kitendo cha kumuua ndugu yake. Biblia inasema akamwambia Cain, damu ya Abel inalilia kwa sababu umemuua bila hatia. And maybe inaweza siwe kuwa damu kama damu, lakini maybe inaweza ikawa ni curse ambayo utakuja kuipata kwa sababu ya maneno ambayo ulikuwa unasema mabaya just because of wivu, kwa sababu ya mtu fulani. Vile ambavyo unajaribu kumharibu mtu, you never know nini kitatokea baadaye, baada ya kumharibu mtu kwa sababu tu ya wivu uliokuwa nao, baada ya kuharibu maisha mtu, baada ya kuongea vitu vibaya behind huyu mtu, hujui Mungu atasema nini baadaye juu ya maisha yako. Hujui laana gani utakuwa unaipata pale ambapo unajaribu kumshusha huyu mtu ambaye unaona amepanda na hutaki apande. You better be careful, kwa sababu hii dunia inaongozwa na Mungu, na Mungu anaona tunayoyasema, na Mungu anaona nia yako rohoni. When somebody do something wrong, hey, it's okay to say it. It's okay to face them and tell them. But if you say bad stuff just to take them down, ooh, somebody will take care of you. So you better be careful, because jealousy kills. It may kill you. It may destroy the family. It may destroy the ministry. It may destroy your business just because of jealousy. Unamwonea mwingine wivu, Mungu anapambana na wewe. Jealousy can bring the curse to generation. So you have to change. You need to change. You have to be okay when you see other people growing. You have to be okay when you see people opening churches. You have to be okay. Hii kazi, church, kazi hii ya Mungu ina vitu vingi. Kuna states tofauti, kuna mataifa tofauti, kuna platforms tofauti. Mtu anafungua kanisa, kwani unasikia wivu? It's normal. Just say thank you Lord. Kwa sababu gani? Kwa sababu na huyu ameingia shambani tulime wote. Unasikia mtu amefungua biashara, it's okay. Let's learn about hao watu wengine wanafanya like McDonald's na kampuni zingine zinauza Burger King and stuff. McDonald's kusikia wivu eti Burger King amefungua branch hapa. No, they'll be happy kwa sababu competition itakuwa nyingi. So just be comfortable. Easy. Hii dunia ni ya Mungu. Kuna siku tutaondoka, tutaachia watoto wetu, na kuna siku watoto tutaondoka, hatuishi forever. In the city that you're living, hautoishi forever. In the country that you're living, hautoishi forever. Acha watu wabarikiwe. Furahia mafanikio ya mwenzio, kwa sababu kufanya hivyo itakusaidia na wewe ufanikiwe. So just change. Just wanted to remind you today. Just change and understand. Kila mtu kuna jinsi Mungu amembariki au kuna jinsi Mungu atambariki, na you have to run your race. And you have to run your race. You have to keep that in your mind. And it will help you so much. May God bless you so much. And I want to pray for you. Okay? Heavenly Father, I just want to say thank you kwa sababu umetukumbusha juu ya swala la jealousy, wivu. Ya kwamba tujifunze kwamba wivu unaua, na wivu unaweza kusababisha kuwa na hasira inayoleta chuki na kutufanya tusifikie baraka ambazo zile umezikusudia katika maisha yetu. I pray, Father, kila mtu anayenitazama, kila mtu aliyepata nafasi ya kusikiliza mahubiri haya akajifunze kwa hichi kidogo ambacho tumekiandaa kwa ajili ya kukumbushana ya kwamba wivu unaua.
Akajifunze kukubaliana na matokeo ya baraka zako kwa watu wengine. Akajifunze kukubaliana na matokeo ya watu kuinuliwa. Akajifunze kwamba you are the only one who give people and you have the reason kwa nini umewapatia wale na sio yeye. Father, I pray that my friends will change in the name of Jesus Christ. Will be okay to see other people buying another cars. Will be okay to see other people be blessed with houses, with churches, with businesses, with farms, with everything that they need in their life, because it is a sign of the inaonyesha kwamba wewe uko pamoja na wao na upo pamoja ndani ya ile sako ambayo hata yeye itafikia time utambariki. Father, I know you have a blessing for everybody, so I pray that everyone will remember this, kwamba baraka zetu zipo kwako na wewe ndio unaitoa, kwa hiyo haitupasi kuwa na wivu, kwa maana wivu unaua. Katika jina la Yesu ninakemea roho zote mbaya, ninakemea chuki inayojengeka na wivu, ninakemea maneno mabaya ambayo mtu anaweza kuwa yanasemwa kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu ninaomba tangu sasa watu wako wakue kiroho, wakue na kukubaliana na mafanikio ya watu, wakue na kukubaliana na jinsi ambavyo you're blessing other people. It is in Jesus' name. I pray even for their families, businesses, healthy. Father, I pray that you remember them. This week, Father, this coming week, I pray that you help them. I pray that you show your hand, you show yourself in everything that they're doing in the name of Jesus Christ, so that they can be partakers of the blessing. We still believe, Father, that this is 2020, a year of blessing, a year of soaring. While other people are complaining with coronavirus, with all the effects of corona, all other things, Father, I pray that my friend who take a time to watch up to this time this sermon, Father, you will remember them in the name of Jesus Christ, and you will take care of their business. In the name of Jesus Christ, we do pray, believe, and trust. And everybody say amen. May God bless you so much. May God bless you so much in everything that you are doing. Amen and amen. I'm Pastor Gadiel of the Eagle's House. Barikiwa sana.